Na hata ile kifo ya the former prime minister huwa naona ni kama something that has been engineered, because ukiangalia vile the former deputy president alikuwa anaongea na the death of the prime minister, if you join the dots unaweza ona ukweli huyu jamani kama kuna information yenye alikuwa nayo. And ukiangalia hata zile sentiments zenye governor huyo Kahiga ametoa, governor wa Nyeri alitoa, na mambo yanayoendelea, itakwambia kuna kitu yenye hawa majamaa wanajua ambayo sisi hatujui. Iweje mtu asherekee kifo kisha kitu cha kwanza ya kushangaza ni gavana wa UDA? Nikiangalia wale vigogo ama wale viongozi ambao wote wameweza kuachwa na Raila Amolo Odinga ama wale wanafunzi wake wote wanatamaa. Umesikia saizi wameanza kumpiga huyu MP wa Embakasi, anapigwa vita kali sana. Umesikia pia Sifuna wapigwa vita kali sana. Lakini nilikuwa nataka kumshawishi huyu gavana wetu wa Homa Bay, kwa sababu yeye ndiye ameonekana kipaumbele kwa hii swala la ODM, kwa sababu ni naibu ni deputy party leader pale ODM, na hao ndio pia wananchi wanawatazamia, kwa sababu nasikia yeye saizi ndiye anatoa mwelekeo wa chama na anatoa mwelekeo pia kwa watu wa sehemu wa Nyanza. Ningependa kumwambia as a leader, vile aliongea yeye na yule kiongozi wa Central hawana tofauti.
Yes, ujambo tena mpenzi mtazamaji, kama kawaida mimi najulikana kama Kaka J, tupo hapa na Jalango TV na pale pale tuko na mwamba kutoka nchini Kenya anajulikana kama MBC, au sio? Na leo tuko na mgeni wa heshima hapa ndani ambaye ningependa tuweze kupiga story naye ili tuweze kujua ni masuala yapi ambayo yamekuwa yakifanyika hapa nchini Kenya, hasa kwenye kipindi cha siasa, maanake pia ni mwanasiasa na pia ni kiongozi wa vijana hapa nchini Kenya. Kwa hiyo ningependa tu niweze kumpa nafasi ili aweze kupiga introduction ya kwake ili tuweze kupiga gumzo. Hujambo?
Asante sana. Kwa majina naitwa Nyanjom Joshua. Sasa hivi ni National Coordinator pale Vibe Tribe Kenya. Tunajaribu kusukuma mjadala wa kuleta the third and economic liberation kwa nchi yetu. Nafurahi sana kuwa na nyinyi wakati wa leo.
Karibu sana bwana. Tukizungumzia Vibe Tribe ni miongoni mwa makundi ambayo yamechipuka baada ya Gen Z kuweza kuingia kwenye street na yanafanya vizuri. Je, labda kabla tujasonga mbele sana, ningependa kujua mipango inakaaje? Labda mko na chama so far, mipango ya 2027 inakaa vipi?
Asante sana. Vibe Tribe tulipata Vibe Tribe ile wakati ambapo tumetoka kwa street na tukaona kuwa Gen Z hatuna mwelekeo, so tukaamua ili tuje na ili kupata nafasi ama njia ya kuleta ama kuhamasisha vijana waje pamoja, tukuja na kitu inaitwa Vibe Tribe. Ile slogan yetu ni one tribe one nation. It's a political movement just like any other movement yenye tuko nazo hapa Kenya. Tuko na kama ile the National Revolutionary Gen Z movement. Na tukaamua tukuje na kitu inaitwa Vibe Tribe ili tupate wale vijana wote wale wanajiita Gen Z ili waje pamoja tupate vile tuna chant our way forward na vile pia tutajiorganize tukiface 2027. That's why umeona tumekuwa katika mbio sana tukijaribu kutembea kwa kila county ama kila county ya saizi tushafanya pilot counties, I think around 3, and we are still planning to have more before 2027. Ndio tuone vile tunaweza chant way na kuleta vijana pamoja ili tujadiliane vile tunaweza peleka nchi yetu Kenya mbele. Yeah.
Kweli. Bwana, kabla hujasonga mbele sana, naelewa kwamba mivumo kama movement kama hizi ambazo zikiwemo Vibe Tribe na zingine ni miongoni mwa matunda ya aliyekuwa waziri mkuu nchini Kenya, namzungumzia Raila Amolo Odinga. Ni miongoni mwa vitu ambavyo aliweza kuvipigania na sasa hivi Kenya tunaomboleza baada ya kuweza kumpoteza. Labda sijui wewe kama kijana ambaye pia unanufaika na mambo ambayo aliweza kuyafanya, labda ujumbe wako ni upi ama unahisi kwamba tumempoteza kiongozi wa aina gani?
Asante sana. Actually nilikuwa nataka kuambia Wakenya kuwa ni vizuri sana tukimkumbuka Raila tumpatie na flowers zake, kwa maana tutakumbuka second liberation ilifanyika hii nchi, alikuwa among the people who were championing for the second liberation, the 2010 constitution that now we are enjoying, alikuwa one of the people who were championing for it. Sasa sisi kama vijana tulikuwa tumeomboleza kwa maana tumempoteza kiongozi.
Si mwanasiasa bali ni yule mtu ambaye watu wengi walikuwa wanamtazamia, hata sisi kama vijana revolutionaries na tena wanaharakati kama mimi, huwa tulikuwa tunaangalia vitu vingi tukiangalia na kuangalia vigezo ambavyo the former Right Honorable Prime Minister ambaye saizi ni hayati alikuwa anafanya. Na kwa maana nilikuwa nimesikia watu wakiongea na nikajaribu ku outweigh, naona ni kama saizi ni Kenya kama tunapoteza utu, kwa sababu nimesikia vile watu wengine wanaongea, wengine wanamiminia sifa, wengine wanamwongelea vibaya, lakini chema chajiuza. Raila Amolo Odinga sifa zake ni tele, hata tukianza kuielezea saizi hatuwezi kumaliza, kwa sababu sisi kama vijana tuliona mambo mengi ambayo Raila amepigania, hata hii freedom of speech ambaye sasa saizi sisi kama vijana wiki tulipeleka petition pale parliament kulingana na ile bill huyu the current president alisign, hiyo Computer Misuse and Cybercrime Act. Tulipeleka petition pale parliament, angalau tulipata nafuu because tumeona wale majaji tunawashukuru wali uphold ama walifanya nini, walizuia kisiendelee ili tupeleke more information. Tulipatiwa kitu kama 2 weeks. Sisi kama vijana tumeanza kuhamasisha hizo information ili ikifika next week tupatane pale pale kotini. Na nilikuwa naona kama si Raila, haki zetu zilikuwa zimenyongwa ama zimefanywa finyu na huyu rais wetu. Na sasa tumeona pindi tu Raila alipokufa tumeona ali sign hiyo bill, na tuna changamoto kwa maana tusipojisimamia saizi tulikuwa tumetegemea Raila ndiye alikuwa anapigania Wakenya wakati mambo yameenda segemnege. Sasa itabidi ni sisi vijana ambao tumebaki na kufuatilia vile vigezo vya Raila Amolo Odinga kuendelea kupigania hii nchi. Sasa watu nikiangalia kweli kila mtu anahuzunika kwa sababu saizi sijui watu watakimbilia wapi kama hatutaweza kujisimamia sisi wenyewe.
Bwana, tukizungumzia kifo chake Raila Odinga, tumeanza kuona kwamba baadhi ya vitu ambavyo aliweza kuvipigania sasa hivi tena vimeanza kurudi, kwamba ile freedom ambayo Wakenya wamekuwa nayo wakienjoy sasa ni kama huenda ikafinyiliwa. Sijui wewe ni maoni yako ni yepi, labda ujumbe wako kwa rais wa sasa ambaye pia ana support masuala kama haya?
Mimi siwezi mpatia rais ujumbe kwa sababu yule ni sikio la kufa lisikii dawa, wasikia? Yule hata ukampatia hoja gani ama ukamweleza nini hawezi kwa kusikiza. Kwa maana yeye huwa yasikiza wakati kuwa kama amesukumwa zaidi. Kama tuliona mwaka jana vijana walimsukuma zaidi, ndiposa akafanya nini, aka reject ile bill ya finance bill ile yenye uliona alikataa kutia sahihi. Na vijana watu walikufa, watu wengi walikufa. Ndio kwa maana nakwambia hata saa hizi ukaniambia nimpatie hoja, yeye hoja naweza ama advice naweza mpatia huyu rais wetu ni yeye aendelee kutekeleza mambo yake. Sisi kama vijana tutumie ile ile constitution kumkosoa, kwa sababu hata saizi vile umesema jana tulisikia rais akiongea, alisema yeye aliletewa tu ile document akatia sahihi. It's constitutional right kama rais wa Kenya kupiga sahihi mambo kama hayo, si ndio? Sasa mimi najiuliza kama Wakenya kweli tuna rais ambaye ni mtu huo amesema ana ma PhD na amesoma sana, unaweza tia vipi sahihi document ambacho hujakisoma? Kwa sababu vile alikuwa anaongea jana, alikuwa anaongea ni kama mtu tu aliletewa document because imetoka from the parliament, yeye amepatiwa tu kazi yake ni kutia sahihi. Sasa hata nilikuwa najiuliza kama tuko na rais kama huyo, siku moja taamka asubuhi tupata ametia sahihi, kumbe aliletewa bill ya kuuza nchi. Kwa sababu hawezi kuwa kiongozi ambao unaletewa document na unakuja hata kwa public unatuambia wewe uliletewa document ulitia sahihi, kosa gani ulifanya? Ulifanya kosa kwa sababu kutia sahihi document ambacho hukukisoma. Ndio kwa maana nawaambia hata wanahabari kama nyinyi, haki zenyu ziko ama chuma chenyu ki motoni, kwa sababu nilisikia hata content creators kama kina YY walikuwa wana support hiyo bill ambayo rais alitia sahihi, wanasema hiyo bill iko sawa, lakini ningewauliza huyu kama huyu YY kama haelewi mambo za constitution, ya asiongelee, aachilie mambo ya constitution wanaharakati waongelee, kwa sababu section 27 ya hiyo 2010 constitution Ukiangalia yale mambo ama yale mambo hiyo section 27 inaongelea hao content creators, haki yao ama ile freedom yao yenye wanakuwaga nayo, hii bill ikipitishwa hawatakuwa wanaongea haya mambo, wanaongea hii mambo ya kufanya advertisement, kwa sababu tunajua katika hii nchi kuna yale advertisement huwa inakuwaga na time limit. Ukiangalia kama maybe unaangalia national television, kuna masaa ambayo kuna advertisement haiwezi kuletwa. Sasa hao wanatumia mtandao kupitisha ujumbe ama kutoa hizo advertisement, watapitia wapi kama hizo haki zao zitakuwa zimenyongwa kupitia ile bill? Nawaambia wanyamaze, waachie wanaharakati wale watu ambao wanaelewa constitution wapambane na hii hali, kwa sababu hawa hawaelewi constitution. Mambo yao ni kuchekesha watu na kutufanya tuwe na furaha. Waachane na mambo ya constitution kabisa.
Kazi ipo. Tukizungumzia kura za mwaka 2027, maana sasa hivi naona kwamba wanasiasa wanajitokeza ili kuweza kuongea na wananchi. Chama cha ODM sasa hivi kimeweza kuachwa na Baba Amolo Odinga. Je, unahisi kwamba future ya ODM inakaaje? Pili, tukizungumzia future ya ODM, je, unaona kwamba ni nani tena ataweza kuishikilia ile nafasi ya baba kama kingpin labda wa Ujaluoni ama nafasi ile ya ODM ya baba?
Kusema kweli, nasikia watu wengi wanasema hakuna mtu ambaye anaweza kutoshea viatu ya the Right Honorable Raila Amolo Odinga, lakini maisha lazima yasonge kwa sababu nchi haiwezi simama kwa sababu tumempoteza moja. Saa hizi wajua tumeomboleza sana nchi kama saa hizi Rwanda, wajua they are punching big what they cannot chew. Na uangalie Kenya, ukiangalia in terms of GDP ucompare na hizo nchi zingine, wale majamaa huwezi compare GDP yao na sisi, lakini mambo ambayo wanafanya wameweka nchi mbele, sisi tumeweka vyama mbele kushinda nchi. Na vile umeniuliza sasa saa hizi vile Raila aliondoka sasa amemwachia nani chama? Hiyo ni swala ama ni swala nyeti ambayo sidhani kama kuna mtu anaweza kuijibu, kwa sababu yale mambo ama yale vitu ambavyo Raila Amolo Odinga alikuwa anavifanya na kulingana na wisdom yake, hakuna mtu ambaye anaweza zifanya kutokana na pia ile mazoefu ama experience Raila amekuwa nayo na uzoefu amekuwa nao katika nchi yetu ya Kenya. Nikiangalia wale vigogo ama wale viongozi ambao wote wameweza kuachwa na Raila Amolo Odinga ama wale wanafunzi wake, wote wana tamaa. Umesikia saa hizi wameanza kumpiga huyu MP wa Embakasi, anapigwa vita kali sana. Umesikia pia Sifuna wapigwa vita kali sana. Lakini nilikuwa nataka kumshawishi huyu gavana wetu wa Homa Bay, kwa sababu yeye ndiye ameonekana kipaumbele kwa hii swala la ODM, kwa sababu ni naibu ni deputy party leader pale ODM, na hao ndio pia wananchi wanawatazamia, kwa sababu nasikia yeye saizi ndiye anatoa mwelekeo wa chama na anatoa mwelekeo pia kwa watu wa sehemu wa Nyanza. Ningependa kumwambia as a leader, vile aliongea yeye na yule kiongozi wa Central hawana tofauti, kwa sababu mimi kama kijana ukiniuliza wale majamaa kutoka kule Central wamenikosea nini, na pia kama mmoja wao wale wanatoka Nyanza, mi sioni shida, kwa sababu yale the sentiments, the inflammatory statements that she made yesterday concerning one Kahiga governor as his colleague, the sentiments that were blackmailing the entire society. Because when you see, when Governor Wanga was addressing, she said categorically that anybody who is a friend to one Kahiga and the former deputy president are the enemies of people from the lake. And I took those as heavy statements that are the last nails to be nailed on a tribal basis with this political class, because for the longest time these people have been trying to hoodwink people from the central and people from Nyanza that the problem of Nyanza originates from central. But as a young person who has also been in this country for some times, I haven't seen that Actually, our problems originate from the central. It's the greed for power that these people have. The love for power other than the love for humanity. Because even yesterday when she was speaking, she was so categorical. And I thank the former deputy president for his silence, because his silence is speaking mountains. At this moment, I really respect the decision of the former deputy president, because if it were that he was very happy with the death of the former prime minister, saizi angekuwa yuko juu ya gari akisherekea, na amenyamaza, hajaongea, kumaanisha yeye amechukulia ile siku 7 yenye rais alitupatia kuomboleza, ameichukulia very serious. That's why bado anaendelea kuomboleza na watu wanajaribu kumdunga huku hapa na pale ili wapate hoja zake kuhusu kifo ya Raila. Lakini na vile mimi kimtazamo wangu naona yeye amenyamaza kwa sababu anajua kile ambacho anakitafuta, na watu wengi wamejaribu kumpiga vita. Kila mara unasikia watu wakisema oh, yeye hata kuna huyu Inspector General, kuna babake alikufa juzi, umesikia pale mtandaoni watu wakimchambua wakimwambia yeye hata from the community watu wake wakikufa hawezi enda kuwaona. Yeye ni mtu ambaye kama sikumshukuru ndashukuru advisors wake, kwa sababu at such moments it requires a leader mwenye anafikiria ajitenge na yale mambo watu wanasema mtandaoni. Yeah.
Kazi ipo kwa sasa. Unapopima siasa za mwaka 2027 unahisi kwamba rais atatokea upande gani? Maanake sasa hivi kuna wengi ambao wamejitokeza wakitaka kuwa marais hapa nchini.
Mimi kama kijana nilikuwa nasema wale majamaa wamekuwa kwa hii nchi for the last, is it 63 ama 60, 64 years since tupate independence, au majamaa wamefail totally. Wana ndoto na nia ya kufanya Kenya iwe kama Singapore, lakini hawana formula ya kumake Kenya to be like Singapore, because their formula ni ile greed wako nayo, greed for power. Wale kwanza, profesa wangu PLO, mtu ambaye namwenzi sana, huwa anasema if you want to be rich, the square root of being rich in Africa is to join politics. That's why unaona watu huo tunawachagua, hatu huo hatuchagui viongozi, tunachagua wale wote wako na greed for power. Na umeniuliza kuwa ati namuona nani anaweza kuwa rais, nikaangalia hao watu wote na vile vigezo ambavyo sisi kama vijana tunatarajia, hakuna mtu yoyote mwenye saizi naweza sema anaweza kuwa rais, kwa sababu these guys hawana ile formula ya ku industrialize this nation. Huyu president wetu alituahidi kazi nyingi sana, lakini ile formula ya kuleta hizo kazi hana. Na sisi kama vijana tumeangalia na tukaketi chini, ndiposa tukakuja na ile kitu inaitwa Vibe Tribe. Kwa hii Vibe Tribe tulikuwa tumesema round hii tutafika mpaka katika kinyang'anyiro ya urais. Ndio kwa maana tumeamua kuangalia problem za hii nchi na tukajua badala ya ku promise watu kazi za Dubai, kutoa hapa watu wetu kuwapeleka hizo Arabs nation, tufanye uchanganuzi tujue ni vipi tunaweza fanya hii country to industrialize this country, because through industrialization is when hawa watu wenye tunatoa from campus watapata vile wanapata job market hapa nchini, kwa sababu hata saizi leo kuna I think si kama si bill yenye ilisainiwa kuhusu hii Mau Summit, hii project ya Mau Summit. It previously in 2023 the Kenya Kwanza government wali reject hiyo project, na mwenye alikuwa ameipatiana alikuwa mwenye alikuwa amebid that tender alikuwa ready kuifanya for 160 billion, na saizi wameendea mtu mwenye anaifanya at 200 billion. 200 billion, imagine, from 160 just because of kickbacks. Na hapo na bado kuna mtu bado yataka kukuwa rais na yeye ndio anachanganua ama yeye ndiye ana support kuwa waache mtu mwenye amebid for 160 million billion wapatie mtu amebid for 200 billion. And the funny part of that project, Mau Summit, imagine the motorists who will be using that expressway will be paying 8 shillings per kilometer, and it's 170 73 kilometers. So 8 shillings times 173 kilometers, that's around 1400, si ndio?
Hiyo ni kuenda peke yake, kurudi ni 1400. Sasa najiuliza, hujaweka mafuta bado, haujaweka mafuta ya kuenda, haujalipa hizo tolls na ziko 8. Kuna haki kweli kwa wanyonge? Kwa sababu ile ni kama hiyo express vile walitengeneza hii Mombasa, hii expressway ya Mombasa Road, kama wataunda Mau Summit ikiwe hivyo ni sawa, lakini kama wataweka that only people will be having money, sasa maskini kama sisi hatutakuwa tunaweza kusafiri, because kama una pesa ya kulipa kwa hizo tolls utapitia wapi? Na vile naangalia hiyo project iko ni expressway, so either you have money or you don't, you must pay. So hiyo swala la ni nani ama ni rais atatoka wapi? Rais atatoka mahali ambapo yule jamaa anawaza ama ako na mawazo ya ku industrialize this nation. Si jamaa mwenye akona sijui anatoka kwa region iko more popular ama watu wako wengi from that region ama because of their vibrancies. Mi naangalia president bora tuwe na rais mwenye ameweka nchi mbele kuliko matumbo mbele. Kitu kama
Huoni kwamba Ruto atarudi?
wajua, kwa Afrika kumtoa kiongozi ambaye yuko kwa kiti huwa inakuwa kizungumkuti. Ni kweli, hata we mwenyewe wajua, kutoa rais ambaye yuko mamlakani Afrika, si Kenya peke yake, because when we in Africa, when you are approaching electioneering period, it's like a threat of life, because you have been in this country for a very long time. Na umeona when we during election how many people we lose during that period, how many people we lose after election. So mi naona anaweza kuwa, because atarudi na yeye njia zake za kurudi, umeona hata vile Gachagua alikuwa ametuambia, na mimi saa zingine huwa namsikiza sana huyo the former deputy president. Alitueleza vizuri sana kuhusu vile rais ana mipango ya kumeza ODM na akatuambia atatumia mbinu zote, na hata ile kifo ya the former prime minister huwa naona ni kama something that has been engineered, because ukiangalia vile the former deputy president alikuwa anaongea na the death of the prime minister, if you join the dots unaweza ona ukweli huu jamaa ni kama kuna information yenye alikuwa nayo. And ukiangalia hata zile sentiments zenye governor huyo Kahiga ametoa, gavana wa Nyeri alitoa, na mambo yanayoendelea, itakwambia kuna kitu yenye hawa majamaa wanajua ambayo sisi hatujui. Iweje mtu asherekee kifo kisha kitu cha kwanza ya kushangaza ni gavana wa UDA, ni gavana wa UDA. Cha pili, yeye ni naibu kiranja wa magavana, alafu hajaongeleshwa, hajaambiwa jambo lolote, alafu yeye waamka asubuhi kuongea hivyo, masaa machache ana resign. Unapata this is a political witch hunt ama it's a strategy ama mechanism that the president and his team are using to create enmity between the people of Central and the people of Nyanza. And this is something that they have really discussed na wakakuja na wakaona this is the best time, because ukweli huyo jamaa akona his sentiments were so diabolical, but ukiangalia unaona the person that they have used is a close ally to the former deputy president. Now they want to hoodwink us or to blackmail us that now hizi sentiments are coming from Gachagua. Yet ukiangalia yeye Gachagua mwenyewe hata hajaongea. That talks also volume, because hii regime before the death of the prime minister ulianza kuona the leaders likes of Gladys Wanga vile walikuwa wameanza kuongea about people of Central that, oh, we supported Uhuru Kenyatta, he never gave us even a single cabinet. We supported Uhuru Kenyatta, we never got this. Now this was the right time they were using, because Gachagua even kuna watu wenye aliwataja, mimi sina lawyer, Gachagua aliwataja wako pale huko ODM, wale watu wako very close with the former prime minister, aliwataja kwa hiyo speech yake before Raila age, na akawataja vizuri. Na ukiangalia saizi hao ndo wako kipaumbele Kuleta hii kutenganisha Wakenya using the tribal basis. Sijui Wakikuyu, we have drawn lines, permanent lines, sijui nini. Yet mimi nikiangalia kama kijana, mimi sioni hawa watu wa Central wamekosea watu wa Nyanza nini. It's just love for power that those people are having, and since they want to impress their master, so that's the only thing that they can say. Yeah.
Sijui kama kuna la ziada mwanangu.
Sina, labda tuambie maneno yake ya mwisho.
Labda tunapofika kikomo, labda maneno yako ya mwisho kwa wananchi na pale pale kwa vijana pia ambao wewe ni miongoni mwa wao ambao unawasimamia na unawaongoza hapa nchini Kenya.
Kwa wananchi ama kwa vijana wenzangu, kitu cha kwanza naweza waambia kuwa tumekuwa tukipigania accountability, bad governance, transparency and a good accountability, yeah? Kwa street. Saizi tumepata a chance ya kuvote out the bad regime. Sisi kama vijana tuchukue kura, tungojee huyu jamaa ambaye anajiona yeye ndio mwenye nchi, tumngojee pale kwa debe 2027 to exercise our constitutional right to make sure tumemtupa mbali. Kitu cha pili pia na ningependa kuambia wananchi wa Kenya, tusirudi nyuma kupigania hii nchi, kwa sababu hakuna mtu ambaye atatoka nje aje apiganie haki zetu. Na nakumbuka the former prime minister alisema that the freedom of speech, unasikia, the freedom of speech is the only thing that us as Kenyans inafaa to enjoy from hii 2010 constitution. So vile hii cyber computer misuse and Cyber Crime Act inapitishwa na huyu jamaa kwa nguvu, na vile anaendelea kusukuma mambo yake na kuja kutudanganya na machozi ya mamba hapa nje, tusikubali. Akiendeleza ama akiamua kuipitisha kwa nguvu na kusuppress judges wa uphold hizo nini hiyo order yenye walieka, sisi kama vijana tutoke, kwa sababu tumeona nchi nyingi walitumia formula yetu na saizi wamefaulu. Sisi pia, there is nothing painful like making a sitting president not to complete his term. That one will go to the book of history. So akiendelea kuendeleza hii nchi venye anapeleka hivi, sisi kama vijana tutamwambia hatutashtuliwa ama hatutaacha kupambana. Hii nchi lazima tupiganie mpaka tupate hiyo the third liberation. Lastly, kama coordinator wa Vibe Tribe, naambia vijana kuwa it's high time to identify, tuingie katika hizi vikundi ambavyo vina push for the third liberation ya nchi, ndio tuweze kukua na tusiwe na mawazo finyu, tuweze kuwaza jinsi ambavyo tunaweza peleka hii nchi mbele, kwa sababu wale mashujaa waliopigania second liberation tukiwaangalia, mwenye alikuwa amebaki watu walikuwa wanamtambua ashatuacha. Sasa ni sisi ndio mashujaa wa sasa, tuone venye tunaweza pigania nchi tuipeleke mbele, kwa sababu third and the last revolution, hiyo ni economic revolution. Lazima sisi kama vijana tuipiganie. For this country to realize its potential, lazima tupiganie the third and economic liberation, because hawa viongozi wakiamka asubuhi huo wanatuambia, oh, Kenya was, the GDP of Kenya was like of that of Singapore, the GDP of Kenya was of hizi Malaysia, but hatujafikia hapo. So it's our time now to make Kenya to be like the Singapore that they have been dreaming about. Thank you.
Bwana, shukran sana kwa muda wako. Niseme kwamba swali la mwisho wa Kenya ambao wanauliza, je, huyu peleka kwenye debe ili aweze kupigana na huyo jamaa ambao umeweza kumtaja ni nani?
Kasongo. Vile vile nilikuwa naambia Wakenya, sisi kama vijana tuliamua kutembea na mwanamkereketo Francis Awino, kijana ambaye amejituma sana, ampigania haki ya kibinadamu, na tumemuona kwa clips zake nyingi sana akitetea vijana. Na mimi kama, this is now my personal opinion, mimi kama Joshua niliona nyanja za huyu bwana Francis Awino ni mtu ambaye ako na mind Ya ku make this country to be a country that it's being fair and equal to everyone. Unajua saizi tunaishi kwa a country yenye iko na two types of people, the political class and us. Sasa sisi hapa, sisi na the political class, we live in two different worlds. Na vile niliangalia nikafuatilia story yake, nikaona vitu ambavyo anapigania na vile vitu ambavyo mimi huwa mwenyewe huwa I believe on, nikaona ni yeye ndio mtu ambaye tukiweza kumchampion, kwa sababu pia unajua katiba yetu pia iko na vigezo ambavyo lazima tuviangalie. Kijana ambaye yuko miaka ya 25 sidhani kama ni za kuwa rais kulingana na the 2010 constitution. So yeye ako na miaka 30 hapo, ana uwezo wa kupeleka hii nchi mbele kama sisi vijana tutamuunga mikono na tuseme acha tujaribu. Wanasemaga let's try a younger generation because the older generations, they have failed us. Mi sisemi ati mzee hafai kutawala, but they have failed us for the 60 years or the 63 years of independence. There is nothing that we have achieved as a nation. It's only that wanapigania issue ya what to have ama what will I have after fighting for this government. But sisi kama vijana hatuna cha kung'ang'ania ama cha kupoteza, kwa sababu hata tuliona pale last year pale kwa street, sisi kama vijana tulijibwaga, tukukuwa tunajua tutarudi vipi nyumbani. Kazi yetu ilikuwa ni lazima tupiganie nchi yetu, na tukimpatia nafasi tutaona vile ambavyo tutanyosha nchi, kwa sababu tumeangalia for this country to be in the right trajectory, lazima tufikirie kitu inaitwa industrialization. Hii mambo ya tertiary education na hatuna industries is just a waste of time, because there are millions of people who have graduated from campuses and they have no jobs. Ndio saizi unaona wanatuletea Cybercrime Act, hii computer misuse, because there are a lot of brains which are wasted. There's nothing they can think about if not to misuse the computer so that they can generate funds to sustain their lives. And I really appreciate young people for they have found another way of surviving. Na hiyo way of surviving ndio Kasongo anataka kuzima. Na sisi kama vijana hatutakubali. Akizima hiyo, atuletee hizo ma industry na hizo jobs zenye alikuwa ametupromise. La sivyo tutapatana na yeye pale pale kwa street kama last year.
Ni maneno yake mwanachama wa Vibe Tribe na pia ni kiongozi wa vijana hapa nchini Kenya, namzungumzia Joshua Nyanjoma ambaye pia tumeweza kupiga gumzo naye. Hadi wakati mwingine bwana, naomba kusign out.